Oh, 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 oh. Oh, na, na, eh, eh.
Darky.
Ajani bichi tambarare, hali ya hewa nzuri sana, kibustani tukalale, ndotoni kukimbizana, tulianza na msingi, sekondari tumefika lenta, na vichekesho vya ni hatari.
Derki. Na Lisa eti kabisa 07. Okay. Ila namba za Derek nimepata kirahisi sana. Na nitahakikisha huyu Derek leo anakuja pa kwangu.
Na, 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 na.
Darky.
Sinyorita mwenye macho ya kulegea, kasura kama mtoto eh, eh. Sinyorita mwenye shepo la kuvutia, usiku silali popo. Uzuri ni kwamba nikipendacho ndo akipendacho. Uzuri ni kwamba kinguoni mimi ndo kikulacho, na yeye ndo jasiri wa moyo wa moyo ah. Na upendo ushanawiri, oyoyo oyoyo ah. My sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana, my sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana. I love you. I need you.
Ah, mbona kama akili yangu inataka kuvurugika? Mbona kama moyo wangu unaniuma? Mawazo hayaniishi. Nashindwa kuamini. Hivi ni kweli Tana aliondoka? Ee Mungu, hebu nipe njia ya kufanya, maana nachanganyikiwa, naumia, nisije nikawa napoteza muda. Nafasi yangu sijui itakuwa iko wapi sasa. Tana, Tana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yaani nahisi labda atakuwa, nahisi atakuwa ananidanganya tu. Ila hapana. Mbona muda mwingi simu yake naishika sioni chochote. Naikagua simu yake, au atakuwa na simu nyingine? Hapana, lakini ningeiona. Mungu, sitaki niwe na mawazo haya. Sitaki. Huyu itakuwa ni Nalisa na anamchanganya. Itakuwa ni Nalisa anamchanganya. Namchukia yule dada mimi. Ila nitajua cha kufanya. Haiwezekani mimi niumie hivi, haiwezekani niumie hivi. Kwa nini niumie hivi? Nitajua cha kufanya. Nalisa haiwezekani aniharibie mahusiano yangu. Haiwezekani, haiwezekani kabisa aniharibie mahusiano yangu Nalisa. Siamini kama na mwanaume mwingine. Siamini mpenzi wangu. Ila ngoja tuone.
Nalisa. Nalisa. Hello. Hey. Ah. Vipi? Mbona unalia? Ah, Nalisa. Unalia nini? Nalisa, sasa hivi asubuhi nitegemea umeshaamka unafanya shughuli zako, mabiashara yako kule, uko ndani umelala unalia.
Shughuli which?
Ah, Nalisa.
Derek, uko wapi?
Hey.
Uko wapi Derek? Siku ya tatu leo. Sijui chochote kuhusu wewe. Sifahamu chochote kuhusu wewe Derek.
Nalisa, hebu nielewe. Hivi unajua na mimi nina nyumbani kwangu na nyumba yangu natakiwa mimi naenda kulala.
Okay. Una kwako ndio.
Ah.
Una kwako, sijakataa Derek. Ulishindwa nini kunitafuta? Ulishindwa nini kuniambia kama hutokuja?
Nalisa. Sasa hupaswi kulia kiasi hichi.
Derek, sijui chochote kuhusu wewe. Sijui kama uko salama. Sijui umepata tatizo lolote. Sijui kitu chochote Derek.
Lakini sasa Nalisa, ambako unalia kiasi hichi, unajua wakati mwingine mimi machozi kidogo yanakuwa yani najisikia vibaya Nalisa.
Kwa hiyo unataka niende club, nisherekee, ninywe wines, nilewe, nifurahi. Derek ana siku 3 hajarudi nyumbani, nifurahi, si ndio?
Na nitahakikisha huyu Derek leo, Mimi na yeye yeah. Haitakuwa kosa langu, najua kwa sababu hivi mwanaume unawezaje kulala na mwanamke usiku kucha shuka moja bila kufanya chochote? Hivi naingia akilini kweli? Okay, anyway. Nachotakiwa kufanya nimpigie huyu Derek. Nimpigie ndio. Alafu nimwambie aje kwangu tuzungumze kuhusu hili. Yeah.
Nalisa, nimekuelewa. Tatizo langu ni moja tu, sikukujulisha kwamba sitorudi.
Derek, this is too much. This is too much, Derek.
Lakini Nalisa, hebu kumbuka, unajua ulipofikia ni mbali sana. Unajua wewe ni rafiki yangu, sasa ifikie mahali uanze kulia, unalia Nalisa.
Okay.
Mimi unataka niwe rafiki mbaya kwako? Mimi sijui kama uko safe. Mimi sijui chochote kuhusu wewe, si ndio? Unataka niwe rafiki wa aina gani sasa?
Please Nalisa, machozi ni laana. Sasa unanililia kiasi hicho Nalisa, rafiki yangu, please don't do. Usifanye hivi.
This is not unfair. This is not fair, Derek.
Sijui atashika simu yangu. Haki namba yangu yenyewe haijui. Anyway.
Sio sawa.
Nalisa, sasa hivi ni saa 4, naenda saa 5, si saa 6.
Derek, sio sawa. Derek, sio sawa unavyofanya. Sio sawa, Derek, kweli tena sio sawa. Umenikosea, Derek, umenikosea.
Please, sikiliza Nalisa, nisamehe. Kosa langu ni moja. Sikufanya nini? Halo.
Hello.
Ah, naona namba ngeni.
Derek.
Nani?
Unaongea na Tana.
Eh?
Tana rafiki yake na Lisa.
Mhm.
Asa kama uko kwa Nalisa, please Derek, usimwambie kama nimekupigia simu. Alafu naomba ukitoka hapo nitafute, kuna issue nataka kuongea na wewe.
Okay, sawa, hamna shida.
Ya, fanya hivyo please, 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 usimwambie Nalisa ni mimi nimekupigia.
Sawa sawa, hamna shida.
Ya. Derek naye hizi ni shida tu, yani zinamfanya aende kwa Nalisa kila siku. Yaani bala pambana tafute hela kila siku Nalisa Nalisa.
Nalisa, nataka nitoke. Natoka mara moja hata hivyo.
Kwa mmoja.
Nalisa, kila mtu kwenye simu yangu tutataka kumjua.
Siku ya tatu umerudi saa hizi, unapigiwa simu, you want to leave, hutaki kujua chochote, hutaki kujua chochote, unataka kuondoka.
Sikiliza Nalisa, naondoka mara moja, lakini nitarudi. Nitakuja. Hii simu ni ya kazi, alafu ni ya muhimu sana. Naomba niende.
Derek,
No, naomba niende. Okay, sikiliza. Nalisa. Come. Yangu. Sawa. Okay, Nalisa. Nakuja sasa hivi. Alafu usisahau kwenda kwenye biashara zako, sawa? Kwenye biashara zako narudi. Nakuja sasa hivi. Usijali Nalisa.
Ajani bichi tambarare, hali ya hewa nzuri sana, kibustani tukalale, ndotoni kukimbizana. Tulianza na msingi, sekondari tumefika lenta, na vichekesho vya pimbi ni hatari ukichekacheka. Nikutambulishe kwa rafiki, nikutambulishe kwa wazee, nikutambulishe kwa mawifi, nikutambulishe wa
Wow, Derek amepiga. Hello.
Hey, vipi?
Poa Derek, vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa tu.
Mhm. Hebu niambie.
Oh, lakini akugundua kama mimi ndo nilikupigia simu ukiwa kwake?
Ah, uliponiambia tu pale pale nikajidai tu pale pale. Sasa unajua tena.
Smart boy.
Hajafahamu chochote.
Niambie uko wapi?
Mbona kama uniamini, alafu kwani hutaki Nalisa ajue kuwa umenipigia simu?
No, mi Derek. No. Nataka nikuelekeze kwangu. Uje tuonane kwa sababu na mazungumzo na wewe.
Ah, ni kitu gani? Si unaweza kunielezea tu hapo kwenye simu?
Uje tuonane kwa sababu na mazungumzo na wewe.
Ah, mpaka nifike kwako?
Of course, yeah. Mna Derek, nataka tuje nyumbani tuzungumze mawili moja mbili tatu, utajua ni kitu gani nachokuitia.
Ni wapi?
Kwangu ni huko chini chini Lerini.
Relini. Okay, sawa.
So kuna mateo na pakigi pale Lerini juu. Dereva toyo yoyote yule. Wewe mwambie tunataka kwenda kwa Tana, dada mmoja hivi mwembamba mwembamba hivi, watakuelekeza.
Kwamba ni maarufu sana au? Sawa, nafika hapo. Na wewe nakwambia kitu, utaniwekea nini hapo? Nakuta nini hapo?
No, utakachokuta hicho hicho. Yo, so dakika ngapi?
Kuhusu dakika tu moja tu, ila mimi nakuja.
Haya, poa, karibu.
Haya, hamna shida, nakuja.
Okay, Derek. Say. Okay. Sasa. Sijui nibadilishe.
Eh, Devi.
Halo?
Eh.
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Poa, wapi hiyo?
Niko Mbauda hapa ila naelekea Mrombo.
Ah, mbona mbali hivyo?
Ila kesho asubuhi nitakuwa huko mtaani.
Kaka uliniambia kwamba leo utarudi, yani kabla giza lijaingia utarudi, lakini sasa hivi saa 12, yani bado kidogo tu, yani hapa saa 12 giza liingia, lakini sikuoni.
Nisikilize, mimi sipendi malalamiko yako, alafu sikia. Niko mbali.
Upo mbali kivipi tena? Wewe si uliniambia kwamba utarudi, ukaniambia kwamba haukuwepo hiyo wiki, lakini leo utarudi, umeondoka mara moja, kuna sehemu ulienda, utarudi, lakini
Devi, nilishakwambia mimi sipendi masuala kunifuatilia. Hivi kati ya mimi na wewe nani mkubwa Devi?
ni sawa, lakini si ndio ulivyoniahidi
Sawa, nilikwambia nitarudi lakini mambo yanaingiliana, wewe si unaelewa?
kaka? Uliniahidi wewe, uliniambia kwamba utarudi. Mimi nimesharudi nyumbani na sijafungua, sijaenda tena kazini, nimerudi na kusubiri, najua narudi, hujarudi
Devi, sikiliza. Kwa nini hujaenda duka lile nilikwambia ulifungue, kwa nini hujafungua?
kaka. Lakini mimi usiporudi leo, yani leo usiporudi na mimi naondoka kabisa, nakwambia kaka.
Ah! Sikiliza Devi, mimi sasa hivi nipo bize, kuna masuala fulani nayafuatilia.
Ndio, usiporudi na mimi naondoka, kwa sababu uliniahidi mwenyewe kwa mdomo wako kwamba utarudi leo kabla giza kuingia, lakini sasa hivi muda ushaenda, giza linakaribia kuingia, sikuoni, alafu unaniambia upo mbali, haurudi.
Wewe ngoja, ni sawa, naweza nikarudi leo.
Ah, usifanye hivyo bwana kaka, njoo
Sikiliza Devi, unanichelewesha kwanza na mambo mengi ya kufanya bwana.
kaka.
Ah, bwana.
Amekata.
Derek, karibu sana nyumbani.
Naam. Asante sana.
Hapa ndo kwangu, feel at home. Yeah. Mambo mengine lakini
Poa.
kabisa. Za masiku.
Ah, safi sana. Siku ni siku moja tu tulionana kwa
Na ni kweli si ndo sijakuona tokea zile siku zingine tu mara ya mwisho pale kwa Nalisa.
kweli.
Vipi lakini za kazi?
Ah, yote na mimi sina kazi sasa hivi.
Una kazi? Yaani unataka kuniambia Derek hauna kazi?
Yeah, sina kazi sasa hivi.
Lakini ni kweli. Unajua siku zote mwanaume ambaye hana kazi anakuwaga tu free free, na ndio maana alikuwa anashindwa kuelewa. Mbona Derek kila siku kwa Nalisa, unafanya kazi saa ngapi? Mpaka kuna muda nikawa nawaza ama kaka ni mfanya biashara na ndio maana anapata muda wa kwenda kwa Nalisa muda wote. Nilishindwa kukuelewa.
Kwa nichukulia mimi siko busy maana yake, si ndio?
Simaanishi kwa Derek, ila nimeona kwamba muda mwingi unakuwaga free sana. Unaendaga kwa Nalisa muda wowote.
Matusi
Sikutukani rafiki yangu.
Ta.
Maongezi tu, lakini sijakutusi kokote pale. Vipi lakini?
Jua umenipigia simu.
Yes.
Sasa mimi nilijua kwamba utakuja kunielezea kitu cha maana sana, unajua. Sasa nakuja anza kuniambia masuala ya kazi, sio panda mishuka, sasa inakuwa kama sikuelewi hivi.
Come on Derek. Hayo ni maongezi tu, na ndio maana nikasema samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini sina nia mbaya, nimekuuliza tu. Okay, anyway, na shukuru pia kuitikia wito wangu, na nilipenda pia maongezi yetu tuyafanyia hapa kwangu. Hope hujachukia, uko sawa.
Yeah, niko sawa na shida.
Nashukuru kwa hilo. Derek, kuna kitu kimoja nilitaka kuzungumza na wewe na ninataka nikitambue na ukitambue pia. Nalisa, unadhani unajua ni rafiki yangu wa karibu sana na ni mtu wangu wa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini Derek, Nalisa ni mwanamke anayeumia sana juu yako, ni mwanamke anayeteseka sana juu yako, ni mwanamke muda mwingi sana anakaa mpweke kwa sababu yako. Nalisa muda mwingi sana kwenye maisha yake ni mtu wa majonzi, ni mtu wa makasiriko. Sijawahi kupata furaha kuanzia amekujua wewe Derek. Na muda mrefu sana alikuwa akinieleza kuhusu wewe Derek, lakini nikashindwa kuelewa Derek wewe ni mwanaume wa namna gani. Derek, Nalisa kuna vitu ameniambia mpaka nikatamani sana kuonana na wewe na kuongea na wewe ili nijue ukweli uko wapi. Derek, Nalisa ni mwanamke anayekupenda sana. Derek, Nalisa ni mwanamke anayekuhitaji sana. Sijui kama unalitambua hilo Derek. Eh? Sijui kama unalitambua hilo Derek.
Unajua tena wanazidi kunichanganya. Kwa sababu mara ya kwanza wanipigia simu, mimi nilijua yani litakuwa ni simu, yani ni bonge issue, yani unajua ulivyoongea unajua kwamba utaniambia kitu cha maana sana, kumbe issue yenyewe unanielezea ni kuhusu masuala ya Nalisa. Nalisa.
Derek, nimeshatanguliza kukuambia Nalisa ni rafiki yangu sana wa karibu. Nilivyoona anaumia na ndio maana nimehitaji kuongea na wewe. Derek, yule ni mwanamke. Eh? Yule ni mwanamke mwenye hisia sana na wewe Derek. Muda mwingi anaumizwa sana na wewe. Kwa nini usielewe feelings za yule dada akaacha kulia hata siku moja Derek?
Tana, hebu nisikilize vizuri afu nielewe. Tana, Nalisa ni rafiki yangu. Alafu yani sijui niwekeje. Kusema watu wauni wa mtaa wanakuita wanasema ni mchizi. Umeelewa? Yaani Nalisa ni zaidi ya rafiki, ina maana ni mchizi wangu sana.
Derek, unanipa raha sana. Hivi Derek, unaenda kwa Nalisa, unaoga bafuni kwake, anakupikia unakula, unalala kitanda kimoja, mna share blanketi moja Derek, bado utambui mwanamke anahitaji nini kwako?
Nalisa ni rafiki yangu na ndio maana unaona yote anayafanya, na sababu ya mimi kufika hadi pale kutokana na ule uhuru alionipa wa kufanya kila kitu ambacho nakiona nakifanya. Na ndio maana unaniona naenda pale. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni zaidi ya rafiki, ni mchizi yule. Lakini si kwamba kuna mahusiano yoyote. Umeelewa?
Derek, unajua ni chizi. Unajua ni chizi Derek. Yaani Derek, like serious, mwanamke mpaka anakupa uhuru wa kufanya kila kitu unachojisikia kwake, mpaka unalala naye, mnalala shuka moja. Derek, unataka kuniambia wewe hujiongezi, unataka mpaka kuambie? Eh?
Tana. Kwa hiyo yote Nalisa ndo amekuelezea.
Of course, yani nikwambia Nalisa rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana, chake ni cha kwangu.
Alafu kingine, Sio wewe uje uniambie kwamba Nalisa anakupenda, imepanda imeshuka. No. Unajua upendo unatoka moyoni. Sasa kama yeye amekutuma wewe uje unielezee masuala ya upendo kutoka kwako, nadhani itakuwa sio swala sahihi sana.
Kwa unataka kuniambia Derek na Lisa humpendi kabisa, wala huna feeling naye kabisa?
Kwa sababu upendo unatoka moyoni mwa mtu. Ina maana kama ningekuwa nampenda sasa hivi ningekuwa naye.
Hivi unajua Derek ni unaonekana ni mwanaume masiara sana.
Na hilo ndo swala linasababisha Nalisa kila dakika ananipigia kwa sababu anapenda kupata masiara yangu, acheke afurahi.
Derek! Kwa Nalisa ni mshikaji wako kabisa, 100%.
Kwa sababu mimi napenda utani. Yeah. Sana. 200%, 300 hadi 1000. Yule ni mchizi.
Ama Derek una mahusiano na ndio maana hutaki kumpa Nalisa nafasi.
Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Hapa nilipo sina nyumba. Sina pesa. Sina gari. Nyumba ndio hivyo tunaongonga za kupangisha. Hata mpenzi yenyewe sina.
Derek unachekesha sana. Alafu unaonekana wewe ni yule mwanaume fulani wa masiara masiara sana. Uko serious hata dakika moja. Kweli vile.
Hivi hichi ndio kitu kinasababisha Nalisa apende sana kupiga story na mimi kwa sababu ni mtu wa story story.
Na ndio maana of course yana ndio maana Nalisa anaumia kwa sababu yako. Wewe ni mwanaume fulani ambaye anyway, kwa unataka kuniambia Derek na mimi tena unaweza ukanifanya mshikaji. Yaani Derek mimi tena ukanichukulia mshikaji kama Nalisa. Mimi naweza nikupatia kinywaji. Derek. Mbona umenyamaza sana? Karibu.
Asante.
By the way, cheers. Vipi?
Tana. Unamaanisha nini?
Derek, maanisha na maanisha tena. Nimekuuliza, kwa hiyo na mimi pia unaweza ukanifanya mshikaji kama unavyofanya na Lisa.
Oh, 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 oh. Oh, na, na, eh, eh. Ajani bichi tambarare, hali ya hewa nzuri sana, kibustani tukalale, ndotoni kukimbizana. Tulianza na msingi, sekondari tumefika lenta, na vichekesho vya pimbi ni hatari ukichekacheka. Nikutambulishe kwa rafiki, nikutambulishe kwa wazee, nikutambulishe kwa mawifi, nikutambulishe wakujue. Waunie maselae, shemeji yenu huyo, wanangu we majitae, shemeji yenu huyo. Pambe. I'm falling love, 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 I'm falling love. Hey, hey, oh, hey. Haliponi jino bovu, ondolewa tatu chini ya kitovu, najisomea nishatakata na kovu, merepewa yani kwangu barida dhumuni dhumuni la moyo kuku.
Yaani unajua mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Yaani hicho unachoniambia mimi kwangu unaona kipi?
Huwezi kunielewa. Yaani huwezi kunielewa.
Basi nieleweshe nikuelewe.
Hivi haujiulizi mimi hapa nimefikaje?
Ushataka kuniona mimi hata siku moja?
Hapana.
Hujawahi kuniona sio? Mimi sijawahi kuona kwa sababu nakuona leo. Halafu huwezi jua hapo nimefikaje.
Sawa, ndio maana mimi nakusikiliza basi. Maana umeniambia vitu ambavyo nimeshindwa kuelewa. Yaani ndio maana nakusikiliza basi unieleweshe vizuri.
Yaani wewe unaelewa kabisa, yani unaelewa, ni muelewa.
Yaani
Sawa. Yaani ungekuwa sio muelewa, msingekuwa mnafanya vitu ambavyo kwanza havinipendezi. Sawa. Yaani unafanya mwanamke wangu anakosa muda na mimi. Yaani unafanya mwanamke wangu anakosa time na mimi. Yaani
okay.
Lisa, yule ni mwanamke wa mtu. Sawa, yule ni mwanamke wa mtu. Sawa, yaani anakupa muda mwingi sana wewe kushinda hata mimi. Kwa nini? Okay. Hebu nisikilize. Sawa. Kwa iko hivi. Sijajua mambo yenu mnaofanyaga na sitaki kujua. Sawa? Sijajua mambo gani mnaofanyaga. Sawa, mkiwa nje. Sawa, lakini kitu kimoja nataka nikwambie. Mahusiano yanaumiza sana. Mimi naumia sana. Alafu nampenda sana Tano. Sawa? Nina malengo naye. Sio kama tunataka tuchezeane alafu tuachane. Sawa? No. Ninampenda sana. Please naomba mazoea yasizidi kiasi kwamba yani hashindwi yani hata kuwa na muda na mimi. Sawa? Kidogo Lisa. Kidogo Lisa. Lisa wewe nani? Lisa Mela au nani wewe? Yaani wewe umekuwa nani? Sawa? Mpaka mimi nakosa, yani nakosa muda na mpenzi wangu. Nani? Una cha kuongea kwa sababu yani una pointi.
Yaani sio kwamba sina cha kuongea nao. Sawa? Mimi nakujua sana, wewe ni shemeji yangu na nakuelewa pia unavyoniambia.
Sasa kwa nini uniheshimu?
Lakini hakuna kibaya mimi ambacho nimekufanyia Mau. Mimi sijawahi kukukosea chochote, sijawahi kukushushia heshima, sijawahi kukudharau, sijawahi kufanya kitu chochote kibaya. Sasa nashangaa hizo lawama zote unavyoniletea mimi Mau, sipendi.
Kwa sasa sawa ndio upendi. Sasa kwa nini Tana ni kila yani kila muda hata akiwa na mimi anakosa muda hata kukaa na mimi hata kama leo. Sawa. Leo tumechat vizuri baby, nimekumisi na nini hizo yani. Sawa. Alafu yani wewe anakuja home. Yani unaelewa. Kaondoka wapi? Naamini kaja kwako.
Yuko wapi?
Kaja kwako.
Mau, unanikosea.
Kaja kwako.
Mau, unanikosea. Sawa? Na mimi sijawahi kukukosea wewe hata siku moja.
Tana nakusikia huko, toka huko. Nakusikia.
Mau,
Yuko hapa, mimi najua yuko hapa Tana. Ila unakosea.
Mau unavuka mipaka. Yaani mipaka sasa unataka kuivuka. Alafu usitake nikakuvunjia heshima ile ambayo nilikuwa nakupa.
Unamtafutiaga wanaume?
What?
Unamtafutiaga wanaume?
Mau, Mau, usiingilie maisha yangu.
Wewe una mwanaume kwa nini?
Alafu kumbuka upo kwangu.
Mimi siingilie, sawa, haijalishi.
Sijui unanielewa? Nimtafutie mwanaume yule si mtu mzima na akili zake.
Sasa kwa nini anakosa muda na mimi?
Ni rafiki yake mimi.
Unajua vitu vingi ndio.
Kwa hiyo?
Wewe si rafiki yake. Maana kila muda yani ni wewe, kila muda ni wewe.
Yes, ni mimi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa iko hivi. Naomba mazoea na Tana yaishe, yapungue.
Sasa in short, huwezi kunitenganisha na Tana.
Mimi ni mpenzi wangu.
Tana ni rafiki yangu since day one. Sijui unanielewa?
Mimi ninachokitaka na ninachokihitaji. Sawa, mazoea na Tana yaishi.
Kama unaweza kunipandishia na huko kwangu. Mazoea na Tana kwangu hayaishi.
Please Lisa, haya ni mahusiano.
Yale ni rafiki, ni zaidi ya mahusiano, ni ndugu, ni dada, ni kila kitu kwangu.
Sawa. Naomba niheshimu.
Hivyo
Mimi sitaki, sina mengi ya kuongea. Nikirudi hapa nitarudi kwa sura nyingine. Nadhani umenielewa.
wasalimie. Tana naye ni shida gani? Cheki sasa nimkomea mkaka watu. Na sijui kwa sasa kwangu hayupo. Yuko sijui.
Mbona hii kitu sasa inanichanganya mimi, nashindwa tu kuelewa. Mungu, hebu nipatie majibu niweze kujua.
Mbona nilichokuwa na kisi sicho?
Yaani kuna vitu sivielewi. Kwa nini Mau kaja kapaniki? Anani yaani mimi nahusika, najua kustana. Kwa nini? Yaani mbona mimi sijui chochote?
Na Lisa ameongea tofauti kabisa. Na maana itakuwa kuna kitu nyuma ya pazia. Tena ananificha. Ina maana amekuwa msiri kiasi hicho. Kwa sababu simu zake nazishika. Mara nyingine muda simu inaita. Naipokea. Tana, kama una mwanaume si uniambie tu. Niambie.
Lakini Mau sio mtoto eh? Na sasa kwa nini nafikiria kwamba mimi najua nahusika? Yes, kuna kitu hakipo sawa. Yes. Kuna vitu havipo sawa kwa Tana. Na nitajua.
Napoteza eti muda wangu na kusubiri. Ila siwezi kukubali. Nitafanya tu uchunguzi wangu na nitajua. Na nikijua naachana naye kabisa mazima. Sitaki tena, sitaki tena, nishachoka. Nimechoka kabisa. Nitajua tu.
I wish hata Derek angekuwa ndo Mau. Anifuatilie, anichunge kama Mau anavyoweweseka jamani. Lakini Tana ndo kwanza shit, hayupo. Natamani sana na mimi siku moja Derek aniulizie, anifuatilie,
Hata nikipita mtaani mashoga zako wapagawe.
anihisi hata chochote. Da.
Kwangu wewe ndo jiki melisafisha doa, awambea wanafiki penzi letu la waboa. Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea, wangu wewe. Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea, wangu wewe.